Toa hii haraka haraka baba. Tolewa hii, haya lete uzi. Haina tension wala nini.
Kusema kweli tumefarijika kuona lile jambo ambalo tulikuwa na nia ya kulitimiza linafanyika katika misingi ambayo tulikuwa tunaitarajia. Mpaka sasa takwimu inaonyesha kuwa wagonjwa ambao wameonekana ni wagonjwa 2797, wamepungua watatu kufika 2800, na tumeona mpaka sasa kumefanyika upasuaji 64, na nafikiri watakapomalizia hii kambi yote tutakuwa tumepita asilimia 100. Na tumeona pia magonjwa ya kina mama ndio yamekuwa na wahitaji wengi zaidi. Kina mama nafikiri tumeona ambao wameonekana ni 399. Na vile vile wagonjwa wa magonjwa ya ndani ambao ni 364. Kwa hivyo tunaona kuna uhitaji mkubwa sana, na sisi tumefarijika kuwa hii kambi hapa tulipoifanyia ni mahali ambapo ilikuwa ni sahihi kuileta hapa kwa sababu uhitaji ni mkubwa mno. Lakini pia vile vile tusiwe watovu wa shukrani kwa serikali zetu zote mbili, kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuipa sekta ya afya umuhimu mkubwa sana. Kama Amana Bank na JAI tumekuja na takriban zaidi ya madaktari bingwa 50. Na hao madaktari bingwa mbali na kuangalia kuwaona wananchi, pia vile vile wanatoa mafunzo kwa wale madaktari ambapo wapo hapa visiwani. Sisi kama Amana Bank tukishirikiana na JAI tutaendelea na hizi kambi, na pia vile vile tunaangalia sehemu tofauti tofauti za Jamhuri ya Tanzania ambazo zina uhitaji. Lakini pia vile vile hatutorudi nyuma ikiwa tunaona uhitaji upo mwingi, ikibidi turudi tena upande huu wa Pemba tutarudi.
Tolewa hii, haya lete uzi. Haina tension wala nini.
Lakini imekuwa ni kambi moja ambayo itaacha alama kubwa kwa wananchi wetu. Hii ni milango ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kaifungua kwamba tunafanya kazi Wizara ya Afya, lakini kushirikiana na sekta nyingine zikiwemo mabenki, lakini asasi za kiraia ambazo kama hizi jumuiya za JAI na nyinginezo. Kwa hiyo kwenye kambi hii tunategemea kwamba wananchi walio wengi ambao walikuwa na kesi ambazo nyingine zingelazimika kuwasafirisha kutoka Pemba aidha kwenda Lumumba au kwenda Dar es Salaam na nje ya nchi, madaktari hao wameweza kushiriki kufanya matibabu katika kisiwa hiki cha Pemba, na matibabu haya yamechagizwa na uwepo wa hospitali hizi mpya za wilaya zenye vifaa vipya vya kisasa. Lakini Amana Benki wamekwenda mbali kwenye hili, wamekuja mpaka na madawa na baadhi ya vifaa vingine vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kambi hii ili kuona wananchi wanapata urahisi wa matibabu.